Bwana, hii movie inamhusu mwamba mmoja ambaye anaitwa Juan. Huyu mwamba alikuwa maskini kinoma noma, afu alikuwa na kipaji cha kuchora. Siku moja alipata peni ya ajabu. Hiyo peni chochote atakachochora kinakuwa ukweli ninavyokuambia. Basi mwamba alichora pesa zikawa kweli, akawa tajiri kinoma noma. Alichora majumba, alichora magari, yani kinoma noma alitajirika baada ya kuipata hiyo peni. Bwana, kuwa na mimi pamoja kwenye huu mzigo, subscribe, kulike na kushare mwanangu kwa support.
Mzigo unaanzia hapa. Huyu mwamba Juan alikuwa anachora, alikuwa anamchora mrembo mmoja. Basi alimchora barabara ninavyokwambia, mrembo alichorwa vizuri mpaka alivyoiona picha yake alifurahi kinoma noma ninavyokwambia. Mara ghafla anaingia tajiri mmoja na gari lake la kifahari. Alivyoingia akamtupia fedha Juan ninavyokwambia, akamtupia fedha na maneno ya karaa, huku akimwambia na kutosha au nataka nikuongeze wewe maskini wako tu. Juan hakutaka mambo mengi. Juan akachukua ile hela kisha akamwambia, kama umeshanipa hii hela naomba uondoke. Juan hakutaka mambo mengi ninavyokuambia, akaamua kukaa kimya ninavyokuambia. Huyu tajiri akiwa anaendelea kumtukana matusi kinoma noma. Hapo pembeni kwa huyu tajiri kuna demu. Huyo demu ni ex wake Juan ambaye alimkimbia Juan kwa sababu Juan maisha yake ni magumu, hela hana kabisa ninavyokuambia. Basi Juan akakusanya virago vyake na kuondoka ninavyokuambia, moja kwa moja mpaka kwenye gari yake. Kufika pale, hata hiyo gari yake ukiitazama inachekesha kwa kweli. Gari yake ni mbovu kinoma noma, hata akiipiga tu kidogo basi kila kitu kinadondoka chini, mpaka unajiuliza Juan hii gari anaiendesha yeye au gari inamsaidia kumbeba Juan? Yani do, hichi ni kisanga wanangu. Basi Juan baada ya pale akaondoka moja kwa moja mpaka kwenye nyumba yake. Kufika nyumbani napo baba mwenye nyumba akaanza kumwakia, wewe Juan ulipi kodi kila siku unaniambia kesho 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 kesho. Juan akaona mambo yameshakuwa mengi, kelele nyingi, baba mwenye nyumba anampigia, basi akamrushia pesa afu kisha akamwambia hiyo inatosha. Mwenye nyumba akazihesabu kisha akamwambia hii hela ni ya miezi miwili iliyopita, mwezi huu bado hujanilipa, umenielewa Juan? Nataka hela yangu ndani ya siku 3, umeelewa? Juan akamwambia usiwaze, nitakupa hela hata ya mwakani ninavyokuambia. Juan kiufupi maisha yake ni magumu kinoma noma, anachora lakini pesa hapati kabisa. Kama unavyoona kula yake yenyewe taabani, hata hela ya kodi ana kabisa, yani Juan. Na ndoto ya Juan siku moja apeleke michoro yake kwenye jumba la maonyesho ili aweze kuuza apate pesa. Basi leo hii inatuonyesha mwamba Juan kaenda kwa mwamba mmoja ambaye ni mmiliki wa jumba la maonyesho. Kufika pale akawa anambembeleza kinoma noma mmiliki wa jumba lile ili aweze kuleta michoro yake, mpaka Juan akamuonga hadi pesa. Lakini huyu mmiliki wa ile jumba alivyoiangalia ile pesa akacheka, kisha akamwambia Juan, hivi unafikiri kwa hivi pesa vyako vidogo ndio unaweza kuleta kazi zako humu? Haiwezekani, mimi siwezi kupokea kazi zako, mtu wenyewe hujui hata kuchora. Yani huyu mwamba alimletea dharau kinoma noma Juan, mpaka Juan yani akaamua kuondoka tu, maana alikuwa hana jinsi, yale matusi yalimfika hapa ninavyokuambia. Basi mwamba Juan baada ya kutoka pale akaamua kuondoka moja kwa moja mpaka kwa mchumba wake Tiana. Huko tunaonyesha huyu mchumba wake ni kipofu na kazi pekee anaweza kuifanya kwenye dunia hii ni massage tu. Akawa anafanya kazi kwenye saluni moja hivi ya kufanyia watu massage, lakini hao wateja walikuwa wanamnyanyasa kinoma noma, mara wamshike makalio, mara wamguse hapa. Kwa kipindi hicho wanamnyanyasa hivyo, mara mwamba Juan akaingia na kuona mchezo mzima. Alivyoingia tu wale wamba walivyokuwa wanatoka, akawashika nao makalio, kisha akamwambia mnajisikiaje nilivyowashika hapo? Wale wamba wakageuka kwa hasira kinoma noma na kuanza kumsambazia kichapo Juan, kwa nini amewashika makalio ninavyokuambia. Yani Juan alizibuliwa kinoma noma na hao wamba ninavyokuambia, mpaka sura yake ikaumuka. Usiku akawa na mpenzi wake Tiana, ambaye huyu Tiana ni kipofu. Basi Tiana akawa na mkandakanda Juan, huku Juan akawa anamwambia Tiana, yani walivyokushika nilivyoingia nimewapiga kinoma noma. Dem naye Tiana akawa anasema nimesikia kabisa ulikuwa unawapiga mpaka wanalia, kwa sababu Tiana ni kipofu, hakuona kabisa kama mwamba Juan ndio amepiga. Sura yake imevimba kama viazi vitamu ninavyokuambia. Baada ya lile tukio, siku mmoja Juan alikuwa na rafiki yake, walikuwa sehemu moja wanakunywa pombe ninavyokuambia, huku wanapiga stori zao. Kama unavyojua ile kauli ya ngoja ninywe pombe nipunguze mawazo. Yani huyu Juan na rafiki yake walikuwa na maisha magumu kinoma noma. Siku hii wameamua kupiga vilevi ili wapunguze mawazo, wapunguze stress. Walikunywa kinoma noma mpaka wakasizi pale pale. Baada ya muda mchache, angani ikawa inaonekana ndege moja ya ajabu ninavyokuambia, spaceship yani, au ndege ya angani ninavyokuambia. Hii ndege ni ya maalien. Sasa Juan akashtuka na kutazama juu hivi akaiona, akawa anamwamsha mwenzake kinoma noma ili aione, ila mwenzake alikuwa amelewa chakali, kwa hiyo akashindwa kumsikia ninavyokuambia. Basi Juan akajisogeza kidogo kidogo na kujificha mahali kwenye mapipa, huku akiangalia nini kinatokea. Mara ghafla anaona viumbe vitatu vimeshuka, ambavyo hivi viumbe ni alien. Alivyoviona akasema, hapa ngoja nivipige picha ili mradi uwe ushahidi. Sasa kipindi anapiga picha akasahau kuzima flashlight ya simu yake ninavyokuambia. Wale viumbe baada ya kuona flashlight ya simu imewaka wakayayuka haraka haraka ninakwambia na kuondoka. Sasa walivyoondoka wakawa wamedondosha kitu kimoja kama kalamu hivi au peni ninavyokuambia. Juan akasogea mpaka pale na kuangalia hii ni, akaona kama kalamu fulani na wakawaka ya ajabu. Juan akaamua kuichukua na kuondoka nayo ninavyokuambia. Basi asubuhi ilivyofika, Juan akaamka na kuanza kumsimulia rafiki yake mambo yote aliyoona usiku, lakini huyu rafiki yake hakutaka kumwamini kabisa na kumwambia, wewe utakuwa umechanganyikiwa, unawezaje kuona alian? Sema kwa sababu tulikunywa pombe nyingi, inaonekana kabisa pombe ilijaa kichwani, hiyo sio kweli. Basi Juan baada ya kuona anamuelekeza mwenzake na aelewi, Juan akaamua kuondoka na kuondoka kwenye kazi zake za kila siku zinazompatia ugali. Akawa mtaani akawa anachora ninavyokuambia. Sasa siku hii akiwa anachora, mara ghafla penseli yake ikakatika. Kuangalia hivi kwenye box akaona ile penseli ambayo aliiokota jana usiku, akaamua kuichukua na kuichonga. Alivyoichonga akawa anaitesti sasa, akachora kama kidungurushi hivi kwenye karatasi ile. Kuichora mara kile kidungurushi kikatoka kikawa kama kijiwe ninavyokuambia. Juan akaanza kushangaa kinoma noma. Mara Juan akachora tena kile kidungurushi, alivyochora kikadondoka kijiwe. Juan akaamua kuchora epo, epo likajitokeza likawa epo halisi. Juan akajaribu hadi kung'ata ninavyokuambia, akaona epo lenyewe alafu ni tamu kinoma noma. Juan akaanza kushtuka ninavyokuambia. Juan akafunga virago vyake na kuondoka moja kwa moja mpaka nyumbani. Kufika nyumbani akamwambia rafiki yake mchongo mzima jinsi ulivyokuwa, lakini huyu rafiki yake akawa hamuamini kinoma noma, akawa anamwambia, wewe Juan utakuwa umechanganyikiwa, nakwambia ukweli kabisa, yani hapo utakuwa umechanganyikiwa, inabidi upelekwe Mirembe. Juan akamwambia hapana, ni kweli kabisa. Juan akaamua kuchora kipande cha dhahabu kwenye karatasi, lakini alivyochora kile kipande cha dhahabu kikutokea hapo kwa hapo. Kwa hiyo rafiki yake akazidi kumuona muongo huku akimcheka kinoma noma. Mara rafiki yake akachukua ile karatasi ambayo Juan aliichora na kuitupa nje, ninavyokuambia, ile kuitupa ikamdondokea baba mwenye nyumba. Ninavyokuambia, baba mwenye nyumba akaanza kusema, nani kanipiga na jiwe? Baba mwenye nyumba ukimwangalia anatoka na damu kinoma noma. Huyu rafiki yake Juan akaanza kushangaa, ile karatasi ndio imemtoa damu baba mwenye nyumba au ni nini? Mara kuangalia hivi baba mwenye nyumba akaona chini dhahabu ninavyokuambia, akaiokota na kuanza kuondoka ninavyokuambia. Hii rafiki yake Juan akaanza kushangaa na kusema, kumbe imetokeza kweli ni dhahabu bwana. Juan akaanza kumwambia, ulikuwa unabisha, yaani hii peni nikichora kitu chochote ninachokitaka kinatokeza. Basi baada ya pale rafiki yake Juan akaanza kumwamini Juan na kujua kwamba hii penseli ukichora chochote kinatokea. Wakachora kipande kikubwa cha dhahabu na kikatokea ninavyokuambia. Basi rafiki yake Juan akasema tuchore nyumba ili tuweze kupata sehemu ya kuishi nzuri kabisa, tumechoka kudaiwa kodi. Wakachora nyumba ninavyokuambia, walivyochora nyumba ikatokea sehemu moja huko mtaani. Raia wakaanza kushangaa mpaka polisi wakafika. Hii nyumba imejengwa muda gani? Muda si mrefu hapa kulikuwa barabara, mara ghafla hii nyumba imetokea. Yani watu wote wakaanza kushangaa. Yani Juan na rafiki yake wakasogea lile eneo la tukio ninavyokuambia. Kufika pale wakaona ile nyumba, wakaona hichi kishakuwa kisanga. Basi wakaamua kufuta ule mchoro. Ulivyofuta ile nyumba ikapotea. Watu wakaanza kujiuliza maswali, nyumba imeenda wapi? Raia akiwa anaendelea kujiuliza, Juan na rafiki yake wakaingia ndani ninavyokuambia. Walivyoingia ndani wakachora namba za hela, huku wakiamini itatokea hela nyingi sana. Wakachora milioni 200, lakini hazikutoka hela ninavyokuambia, zilitoka namba tu. Juan akamwambia wewe umechora namba, hujachora hela. Basi Juan akachora vibunda vingi vingi vyenye thamani ya dola milioni 200 ninavyokuambia. Baada ya muda kudadadeki, hela zikaanza kujaa humo ndani na kujitokeza ninavyokuambia. Juan akaona mambo yasiwe mengi, wakachora na magari, wakachora na masuti ya kifahari, wakavaa na kuanza kutoka ninavyokuambia. Yani hao wamba walikuwa wameokota dodo kwenye mwarobaini, ghafla tu maisha yao yakaanza kuwa mazuri. Baada ya muda inatuonyesha baba mwenye nyumba wa Juan akiwa anawafokea wapangaji wake, huku akiwaambia, yani mwezi huu nataka mnilipe kodi, sitaki mambo mengi kabisa, wapangaji wangu mmekuwa mnanisumbua sana kwenye kodi. Mara ghafla anaonekana Juan ninavyokuambia, huku amevaa suti za kifahari. Baba mwenye nyumba ile kugeuka hivi anamuona Juan. Juan akawa anasema ehe, leo sasa nimekuja mtu wa kazi hapa ninavyokuambia. Baba mwenye nyumba akawa anashangaa kinoma noma, huku akijiuliza Juan hizi hela za kununua suti ya kifahari amezitoa wapi? Kipindi anajiuliza, Juan akamsogelea na kumwambia, leo nimekuletea kodi ya miaka 100 ninavyokuambia. Hey, watu wote wakaanza kushangaa kwenye ile nyumba. Juan analipa kodi ya milioni 100. Huyu mwenye nyumba akawa anaona kama utani ninavyokuambia, lakini Juan akamsambazia vibunda ninavyokuambia. Baba mwenye nyumba akalipa kodi ya miaka 100 ninavyokuambia. Sasa hii nyumba sikainunua tu. Yaani Juan alikuwa anadharau kinoma noma ninavyokuambia. Juan akatoa tangazo kwa wapangaji wote kwenye lile jumba ninavyokuambia, kuanzia leo humu mtaishi bure ndani ya miaka 100. Hao wenzake walifurahi kinoma noma na kusema Juan, Juan, Juan bosi, Juan bosi. Yaani huyu mwamba toka ayokota hii penseli maisha yake yamebadilika, chochote anachochora anakipata, yani kwenye maisha yake yamekuwa mepesi kinoma noma. Huku pembeni yuko na rafiki yake kinoma noma, damu kwa damu ninavyokuambia.
Baada ya kuwalipia wenzake kodi ya miaka 100 mbele, basi mwamba Juan na rafiki yake wakaenda moja kwa moja hadi sehemu moja kununua mjumba ninavyokuambia. Kufika pale ni nyumba za kifahari tu zinauzwa. Akamkuta yule mwamba mmoja ambaye picha inaanza alikuwa anamletea dharau kinoma noma na akamchukulia demu wake. Mwamba kufika pale akutaka maelezo, akachukua nyumba ninavyokuambia, alafu akatoa hela nyingi sana ninavyokuambia. Mpaka huyu mwamba ambaye alimletea Juan dharau ninavyokuambia na kumchukulia demu wake akawa anashangaa kinoma noma. Juan akamwaga pesa za kutosha, akachukua mjumba wa kifahari ninavyokuambia. Alipofika usiku, Juan akawa anamfanyia surprise mchumba wake ambaye anaitwa Tiana, akamfikisha mpaka mbele ya ile jumba, kisha akamuuliza Tiana, otea kitu gani kilicho mbele yako? Tiana akasema ni jumba la kifahari na magari ya kifahari. Huyu mwamba akashtuka Juan na kumuuliza, umejuaje? Huyu Tiana akasema hakuna asiyejua juu ya utajiri wako hapa mtaani. Kila mtu anasifia utajiri wako tu hapa mtaani. Eh bwana, basi mwamba Juan akaamua kwenda kumchumbia huyu demu ninavyokuambia na kumpigia goti ili amvishe pete ya uchumba. Lakini huyu demu Tiana alikataa hilo ombi la kuolewa na huyu mwamba ninavyokuambia, huku akimwambia siwezi kuolewa na wewe, wewe ni tajiri, mimi nitakuaibisha tu na upofu wangu. Mtu tajiri kama wewe huwezi kuoa kipofu. Mwamba Juan akamwambia hapana, mimi nakupenda wewe hata kabla sijakuwa na pesa na ninajua wewe ni kipofu, usifanye hivyo. Hapo mtaani kila mtu alikuwa anajua kwamba huyu mwamba ameuza michoro yake na amepata pesa mingi, lakini huo sio ukweli ninavyokuambia. Ukweli mambo yote ameletwa na hiyo penseli aliyokuwa nayo. Basi huyu mwamba bila ajizi akaamua kumhadisia demu wake ninavyokuambia Tiana jinsi gani amepata huo utajiri wote, amepata utajiri wote huo kwa kuchora tu. Basi huyu demu akamwambia kama ni kweli basi nichore na mimi macho imadi niweze kuona. Basi siku inayofuata huyu mwamba akaanza kuchora macho ya huyu demu, lakini cha ajabu baada ya kuchora hayo macho hayakutokea kwa Tiana, yakatokea kwenye bega la huyu mwamba ambaye ni rafiki yake ninavyokuambia. Baada ya hapo akapata wazo, kwa nini tusimchore mwili mzima Tiana na kumwekea macho ninavyokuambia. Basi yakapita masaa mengi sana ninavyokuambia, mwamba Juan akiwa anachora mpaka huyu rafiki yake akawa amelala kinoma noma, amepitiwa na usingizi. Baada ya muda kazi ikakamilika ninavyokuambia, mchoro umetoka ninavyokuambia. Binti baada ya kukata tamaa na kuona kama hayo macho hawezi kuyapata, akaamua kuondoka. Yaani anataka kuondoka tu, wa macho yakamuingia ninavyokuambia. Basi binti Tiana akaanza kuona ninavyokuambia, yani hao wamba wamemchora binti Tiana na macho na macho yamekuja kweli kwa binti Tiana. Yani binti Tiana akaanza kuona ninavyokuambia. Basi walifurahi kinoma noma maisha yao, walienda maeneo mbalimbali, miji ya kifahari, Saudi Arabia, Qatar, China, kote kutalii ninavyokuambia. Walifanya utalii wa kila aina, walinunua majumba, magari, waliishi maisha ya kifahari sana toka siku hiyo ninavyokuambia. Juan rafiki yake Juan, huyu demu wake ninavyokuambia ambaye anaitwa Tiana ninavyokuambia. Sasa upande wa pili tunaonyeshwa kwamba polisi kuna kesi zinaendelea. Polisi walikuwa na kesi mbalimbali kwamba siku hizi pesa zinapotea na hazijulikani zinaenda wapi. Watu wengine wanashtaki magari yao yamepotea kwenye mazingira ya kutatanisha, yaani kila kitu kinapotea ovyo ovyo ninavyokuambia. Huku upande mwingine tunaonyesha mwigizaji mkubwa sana amepotea, amepoteza macho yake ninavyokuambia. Yaani ni kisanga, walikuwa katikati ya kuigiza macho yake akapotea ninavyokuambia. Huyo mwigizaji amepoteza uwezo kabisa wa kuona ninavyokuambia. Du, huku upande huu unamuonyesha huyu mwamba ambaye ni tajiri ambaye alikuwa mpendi sana Juan, ameiona taarifa hii akaamua kuwapigia polisi na kuwaambia, mimi na wasiwasi na hizo kesi mnazotafuta kwamba hela zinapotea, watu wanaibiwa, kuna mtu amekuwa tajiri kwa usiku mmoja, kwa nini msiende kumhoji? Nahisi huyo ndo mwizi. Basi polisi bila ajizi wakamfuata mwamba Juan ninavyokuambia. Lakini usiku huo huyu mwamba tajiri akamtuma demu wake ambaye huyu demu wake ni ex wa Juan ninavyokuambia. Basi huyu ex wa Juan usiku huo akamfuata moja kwa moja Juan mpaka kwenye jumba lake na kumuomba msamaha kinoma noma na kumlilia na kumwambia kwamba Juan, naomba unisamehe, yule kule ananitesa ananitesa. Basi Juan bila ajizi, mimi nitakusamehe na usihangaike na hizi pesa, hizi pesa mimi sijatafuta. Juan alikuwa amelewa sana, akaanza kumwambia ukweli mzima jinsi gani amepata hizi pesa ninavyokuambia. Du, hichi kisanga. Yani Juan akatoa siri nzima kwamba hizi pesa amezipata kupitia penseli. Basi mwamba alimwagika kinoma noma ninavyokuambia na kumueleza huyu ex wake kwamba hizi pesa zote amepata kwa kuchora tu, yani hichi ni kisanga, yani siri imetoboka na huyu demu amejua. Na mbaya zaidi, huyu demu alikuwa ametegeshewa kamera na alikuwa ametumwa na yule mwamba ninavyokuambia, ambaye yule mwamba tajiri ambaye ampendi kabisa Juan ndu yule mwamba tajiri. Kwa hiyo naye ameshajua kwamba utajiri wote huu unasababishwa na penseli tu ya kuchorwa ninavyokuambia. Hichi ni kisanga wanangu. Huyu mwamba tajiri kipara, baada ya kuipata ile peni akawa anachora kila kitu anachokitaka. Alichora majumba mazuri, kila kitu ambacho naona yeye alistahili kumiliki ninavyokuambia. Yaani alichora kila kitu, alichora hadi warembo ambao alimchora misi mmoja ambaye alikuwa anashindana mashindano huko ninavyokuambia ya kidunia, lakini alimchora na yule mrembo akaja pale ninavyokuambia, akachora hadi mavazi ambayo anatamani kuyavaa ninavyokuambia. Du, yaani huu mwamba baada ya kupata ile penseli ikawa fujo tu, akawa anachora kila kitu anachokitaka na anakipata ninavyokuambia. Du, yani peni imeingia choo cha kike ninavyokuambia. Huyu mwamba anaweza akaichora mbingu muda si mrefu ninavyokuambia. Huko upande wa pili unaonyesha polisi wameingia kwa Juan ninavyokuambia. Walivyoingia wakamueleza Juan ukweli Mzima na kumwambia kwamba Juan, tunataka hiyo peni ambayo unatumia kuchora na kusababisha maafa ninavyokuambia. Juan akasema mimi sisababishi maafa, nachora vitu kutumia hii peni yangu ndio inaleta hivi vitu vyote. Hawa polisi wakamwambia hapana, chochote unachochora basi ujue kinatoka sehemu moja ndio kinakuja hapa. Kwa mfano hizo pesa unazochora zimetoka benki, kwa kila kitu unachochora hakitoki tu, kinatoka kwa mtu ndio kinakuja kwako. Kwa hiyo kwa usalama wako, ili usiwe na kesi kubwa, tunaomba tu usalimishe hiyo peni. Basi Juan bila ajizi alikuwa muelewa ninavyokuambia, si unajua Juan ni mpole. Aliingia kwenye drawer yake na kufungua ninavyokuambia, ile kufungua hivi polisi wakawa wanashangaa. Juan naye kuangalia hawaoni peni, wakaanza kujiuliza peni iko wapi, peni iko wapi? Kila mtu ajui peni ilipo ninavyokuambia, lakini peni anayo yule mwamba kipala ninavyokuambia, tajiri ambaye alikuwa mpendi sana Juan ninavyokuambia. Du, hichi ni kisanga ninavyokuambia. Baada ya muda mchache polisi baada ya kutafuta sana wakampata huyu mwamba kwenye hii sehemu ninavyokuambia, na kumfuata na kumueleza ukweli mzima na kumwambia anatakiwa kuisalimisha hiyo peni ninavyokuambia. Lakini huyu mwamba alikuwa king'ang'anizi kinoma noma, akasema niisalimishe utajiri? Haiwezekani. Huyu mwamba ninavyokuambia akachora kifaa cha ajabu. Bahati mbaya kile kifaa alichochora, eh bwana, kumbe amechora kifaa cha alien ninavyokuambia. Alien wakarudi tena ninavyokuambia, alien wakatokea ninavyokuambia, lakini alien walikuwa wametokea huku kama wameumia, wengine wanachechemea ninavyokuambia, wakasogea hadi pale. Huyu mwamba baada ya kuona alien akachora kifaru na kutaka kuwalipua alien ninavyokuambia. Du, alien wakaona huyu anataka kutulipua. Basi alien wakasogea mpaka kwenye kile kifaru haraka haraka ninavyokuambia, na kukipindua kile kifaru na kumuelekezea bomu huyu mwamba ninavyokuambia, na kumpokonya ile penseli ninavyokuambia na kutoka nayo. Kisha wakaona penseli yao imechongwa, wakauliza nani ameichonga hii penseli ninavyokuambia. Huyu mwamba Juan akasogea na kueleza ukweli mzima kwamba yeye ndio ameichonga hii penseli. Kwa hiyo baada ya kusema vile, alien walifurahi kinoma noma na kumwambia kwa sababu umeeleza ukweli, basi hatutakufanya chochote. Kweli kwenye dunia hii watu wema bado wapo ninavyokuambia. Do, alien wakaamua kumsamehe huyu mwamba ninavyokuambia. Baada ya pale alien wakaona polisi wamewazunguka ninavyokuambia, wakaona mambo yasiwe mengi, wasije wakakamatwa na kuweka jumba la maonyesho. Kwa hiyo alien wakataka kuondoka, ila kabla ya kuondoka huyu mwamba ambaye anaitwa Juan akawa anaomba warudishe kila kitu jinsi kilivyokuwa ninavyokuambia, yaani kwa maana kwamba waweke kila kitu kama ni jumba warudishe lilipokuwa, kila kitu kirudi kilivyokaa ninavyokuambia. Basi hawa alien bila ajizi wakarudisha kila kitu ninavyokuambia, basi magari, majumba, kila kitu kikarudi sehemu yake ninavyokuambia. Do, kikawa kisanga. Na kikubwa zaidi hadi macho ya huyu binti ninavyokuambia yakarudi kwa mwenyewe ninavyokuambia. Kwa hiyo huyu binti Tiana akabaki kipofu kama zamani, lakini binti Tiana alikuwa na furaha kinoma noma, hata kukasirika. Kwa hiyo hawa alien wakaamua kuondoka ninavyokuambia na kutoweka. Eh bwana, mzigo wetu umeishia hapo, unaitwa King of Planting ninavyokuambia. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare wanangu, kwa ajili ya support recap kali kama hii.